Mungu ambao tumeketi ili kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Neema ya Mungu itoshe. Praise the Lord. Nataka tuseme tukumbushane neno la Mungu kwa muda ambao Mungu atapenda, then from there tuone yale Mungu atatuandalia. Amen. Kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongoza. Huongoza, huongoza, hunishika kweli kwa mkono wa hakika, nitaandamana naye Kristo aniongozaye. Wanasoma huo mstari ndugu Kali.
Mwanzo 32:22.
Shuka, chukua kipaza.
Ni Mwanzo 32 kuanzia 22 hadi 29. Na nakala yangu imepatia ujumbe huo kichwa cha pambano usiku. Usiku huo huo Yakobo akaamka, akawachukua wake zake wawili, wajakazi wake wawili na watoto wake 11, akapita kivuko cha Yaboki. Baada ya kuwavusha ng'ambo ya kijito wale waliokuwa nao na mali yake yote, Yakobo alibaki peke yake. Mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri. Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyonga ya kiuno, naye akateguka alipokuwa akipigana naye mwereka. Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, "Niache niende zangu, kwani kunapambazuka." Lakini Yakobo akamwambia, "Sikuachi kamwe mpaka umenibariki." Naye akamuuliza, "Jina lako nani?" Yeye akamjibu, Yakobo. Yule mtu akamwambia, "Hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli, kwa kuwa umeshindana na Mungu na wanadamu ukashinda." Ndipo Yakobo akamwambia, "Tafadhali nakuomba uniambie jina lako." Lakini yeye akamwambia, "Ya nini kuniuliza jina langu?" Kisha akambariki Yakobo. Neno la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Asante kwa msomaji. Praise the Lord. Sitaki nipoteze muda. Juzi tu nimeona kwa matangazo wanajeshi ambao wameenda RTC, Recruit Training College, wakifanya drilling, wengine wakapatikana wamekufa, lakini wakafa tu wakiwa kwa kambi. Sasa swali ilikuwa watazikwa kama maaskari ama watazikwa kama wanafunzi? Watavalishwa nguo za kijeshi wakizikwa na wafanyiwe gwaride ama hawatafanyiwa gwaride ya kijeshi? Kichwa cha ujumbe wangu ni kurudi kwa kambi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kurudi kwa kambi ya maombi. Nimeketi pale nikajiuliza sana na nikaangalia, nikasema, nikajiambia ndani ya mawazo yangu ya kwamba hata ujitenge namna gani kwa maombi, itafika siku utaombewa tu. Praise the Lord. Hata ukae mbali kiasi gani, hata ukae kando kiasi gani, itafika wakati utahitaji nini? Maombi. Na utarudi kwa kambi ya maombi na utaombewa. Bwana asifiwe. Yakobo, mnaelewa hadithi yake. Yeye ni mtoto wa Isaka. Bwana asifiwe. Na katika ile hali walizaliwa mapacha watoto wawili. Mmoja aliitwa Esau, huyu akaitwa Yakobo. Praise the Lord. Katika hiyo hali Alipendana na baba yake, na Yakobo akapenda mambo ile pastor amezungumza ya jikoni huko, wakapendana na mama. Bwana asifiwe. Esau alikuwa unique, mwili wake ulikuwa na manyoya mengi, lakini mwili wa Yakobo ukawa mtelezi, yaani akawa kama mzungu mzungu. Katika ile hali ilifika wakati mzee amefikia umri wa hali ile ya uzee, na macho yake, nguvu za macho yake zimekufa, yaani hawezi ona vizuri, hawezi jua huyu ni nani, lakini kupitia sauti atakuelewa tu. So ikafika wakati akasema, mwanangu Esau, naomba tu uniletee kitu mimi nikule kama chakula nikubariki. Katika ile hali Yakobo, kumbe mama wa Yakobo alisikia Esau naye alikuwa na karakta ya mwindaji, yaani mtu wa kwenda forest kutafuta sungura, swara, vitu vya msituni ili achomee baba yake nyama. Na unajua uwindaji ni kazi ngumu, si rahisi. Lakini mama yao aliposikia habari hizi akasema, ndugu yangu Yakobo, mtoto wangu Yakobo, baraka hizi sitaki zikupite, nitataka nifanye ukarabati uzichukue. Akafanya ukarabati, ndio aliombewa baraka, lakini baraka zenyewe kutoka kwa baba zilimsaidia. Ilibidi ahame kutoka kwa boma aende kwa wajomba, na alipoenda kwa wajomba alikaa huko kwa mateso. Mimi nashangaa kuona mtu aliyebarikiwa, mtu ambaye amebarikiwa anaenda tena kwa wajomba kukaa kule, na kazi anayoipata kule sio ingine ya kuchunga nini? Kondoo. Anachungia mjomba wake kondoo, na mtu huyu ameombewa baraka na baba. Hiyo jambo linanishangaza sana. Katika hali ya kukaa huko, Yakobo alipitia mateso mengi. Kwanza alitaka kuoa, ikaonekana amependa Rachel, lakini sheria za Wayahudi hazikuruhusu msichana mdogo aolewe kabla ya nani? Ya mkubwa. Ikawa sasa lazima aoe mkubwa, na wakamfanyia ukarabati tena, badala ya kumpa Rachel akapewa Lea. Hesabu hiyo vile tu alidanganya, uongo ulimfuata. Yaani mtu alisema unayotenda unajitendea mwenyewe. Hakuna siku utatenda mambo useme yataenda hoi, lazima tu yatakufikia na yatakurudia. Bible inasema vizuri, katika ile hali alizidi tena kupewa kibarua ya miaka ingine 7 ili apate Rachel, na akafanya. Alifanya tu kwa siku moja na akapewa. Miaka ile yote ikamalizika, ikafika wakati mawazo yake yakamrudia, akasema sitakaa mahali watu hawaombi, kwa sababu Laban huyu ambaye ni mjomba wake alikuwa mtu wa miungu, hakukuwa mtu wa Mungu, alikuwa mtu wa miungu. Yakobo akaamua akatoka, yeye na wake wake wawili, watoto wake 11, wajakazi na zile baraka alizozipata kule kama mali, kama ng'ombe na kondoo, akaondoka nazo. Alipoondoka ilikuwa ni usiku, hata Laban akamfuata ili amkamate, kwa sababu wale watu, wale watoto wa Laban wengine, mwanamke mmoja alikuwa na miungu, na huyu mwanamke akiwa na miungu katika ile hali ilibidi amechukua miungu ya baba yake, na baba alikuwa anafuata, lakini hakuzipata. Praise the Lord. Kumbe acha nisiingie hapo, ni hatari. Huko Maragoli huwa wanasema ukioa bibi, wakati unaenda huko kule kupeleka kitu kama mahali, wanaleta ile kitu kingine inaitwa inambeo, wanaweza kuwekea ndani ya ile kuku vitu ukikula unajikuta tu usiku unakimbia kimbia. Sasa unashindwa ilitoka wapi, kumbe ulikula iko ndani ya damu. Pastor huwa anatufundisha wakati walikula ile tunda, ile basi ikawa ni hivi. Katika ile hali ikaonekana ya kwamba Laban yeye amefuata lakini hakupata, maana yule mwanamke alijitetea vile wanawake wanajitetea, na ikawa sasa ile miungu haijachukuliwa. Kisoma Biblia inaeleza hiyo maneno. Ikafika wakati Laban Huyu Yakobo alipovuka kivuko cha Yaboki, amevuka mto na akavukisha wake wake wawili, akavukisha watoto wake, akavukisha wafanyakazi, akavukisha hata na mifugo. Bible inasema alibaki peke yake. There is a time you need to remain alone. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aonekane ndani ya maisha yako. Bible inasema usiku ule jamaa huyu alikuwa katika hali ya pambano, na ikawa si pambano tu, pambano lile lilikuwa nzito sana, maana kulitokea mtu asiyemjua, wakaanza kupigana naye vita, na walipopigana naye vita, mtu huyu akaonekana ya kwamba huyu jamaa hamshindi, amemzidi nguvu. Na katika ile hali akamuuliza, uniambie jina lako. Yeye akamwambia, mimi ninaitwa Yakobo. Na akamwambia, hautaitwa Yakobo tena. Na mambo haya yanafanyika baada ya Yakobo kuguzwa katika sehemu ya kifundo kwenye kiuno chake, kumaanisha ya kwamba kama alikuwa anatembea straight hivi, alianza kuchechemea. Bwana Yesu asifiwe. Alianza kuchechemea. When the Lord touches somebody, you will never remain the same. Wakati Mungu atakuguza, hautabaki kawaida. Jamii yako haitabaki kawaida. Watoto wako hawatabaki kawaida. Maisha yako haitabaki kawaida. Waliokuona ukitembelea chini watakuona ukitembelea juu. Waliokuona ukienda kama una udhaifu wataona ukiwa na nguvu, kwa sababu Mungu amekuguza. When the Lord touches somebody, your position will never remain the same. Na hii inafanyika tu ukirudi kwa kambi ya maombi. Haitafanyika bure tu. Ukirudi kwa kambi ya maombi, maisha yako yatabadilika. Hali yako haitakuwa kawaida. Maisha yako haitakuwa vile ilivyo. And your name will never remain the same. The Bible is clear. Inasema vizuri, yule mtu alimuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Wakamwambia hautaitwa Yakobo tena. Your name will be Israel. Praise the Lord. The Father. Yaani utakuwa a great, a blessed nation. Bwana Yesu asifiwe. How I pray, how I declare and decree ya kwamba mtu mahali hapa maisha yake na jina lake libadilike. Watu wasimuone mtu wa kawaida, watu wasikuone jinsi wamekuwa wakikuona, watu wasikuite tu jina lile la uduni, watu wakuite jina ambalo ni zaidi ya majina. That is my prayer. Wakuite jina zaidi ya majina. Aliitwa Israeli, si Yakobo tena. Bwana Yesu asifiwe. It is my prayer. Yule mtoto wako ambaye anaitwa mlevi, jina libadilike. Yule mzee wako ambaye anaitwa mlevi, jina libadilike. Yale maisha yako ambayo yamekuwa ya uchochole ya chini, jina libadilike. Yesu anayeinua watu akutoe chini kwa mavumbi, watu wakuone ukiwa juu, watu wabakie kusema Bwana anaweza. That is my prayer. Na Mungu anatenda. This is your year. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile hali, baada ya jamaa kupambana na Mungu, na uelewe vizuri, kuna makosa alikuwa amefanya nyumbani, ameiba baraka za ndugu yake, na sasa imebidi arudi. Bwana alitenga hata zawadi za kupatia ndugu yake, lakini Biblia inasema vizuri, walipofika kukutana na Esau hakukuwa na vita, mambo yalienda sawa sawa, vita havikukuwa. Zile ng'ombe ambazo alikuwa ametenga peka Esau kama zawadi, Esau alimwambia, my brother, keep for yourself, I have many than yours. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hata mtu aibe baraka zako, Yesu atakubariki, Yesu atakuinua. Somebody, I'm telling somebody here, kuna mtu ana exchange your miracles. Yaani zile baraka zako ambazo Mungu amekuwekea na miujiza yako, kuna mtu anajaribu kuzi exchange. But I'm declaring today, your miracles will remain your miracles. Miujiza yako ambayo Mungu amekudhania itakuwa ni yako, haitakuwa ya mtu mwingine. Hata wajaribu kupindua pindua, ita remain Yako. Rudi tu kwa kambi ya maombi. God will do something. Kuna mambo muhimu ya kuzingatia ili tuone kwamba kuna watu katika Biblia ambao walirudi kwa maombi na Bwana aliwatetea. Mara nyingi, mfano tu wa karibu ni huyu Sara. Sara, Mungu alimpatia mtoto baada ya miaka mingi. Baada ya miaka mingi. Abrahamu, the father of faith, Mungu alimkumbuka. Ukienda kwa kina Hana, Bwana aliwakumbuka. Baada ya kukaa katika uvumilivu na kuomba, mpaka mtumishi wa Mungu msalishi mnene anamwambia, ewe sikiza, wewe Hana, mbona pana sumbua mimi katika hii maisha hii, mambo yako ya ulevi wa kila asubuhi wachana na naye akamwambia, ukijua vile mtumishi wa Mungu ninalia mbele zako kila wakati na moyo wangu wote, Bwana nikimwomba nitendee ishara, anipe tu mtoto nami nitampea. Na Bwana Eli aliposikia mambo haya alimwambia, enenda na Mungu akutane na haja ya moyo wako. It is my prayer this year. Mungu akutane na maombi yako. Kwa hii kambi ambayo umekaa hapa KTC kwa maombi, Bwana akutendee. Isiwe ni bure, Bwana akuonekanie. Isiwe tu ni bure wewe kuja kuimba hapa kwa madhabahu haya, Bwana akuinue kutoka hapa. Bwana akuonekanie na kutende mema. Kitu ya kwanza uelewe, ili kurudi kwa kambi ya maombi lazima utoke. Utoke mahali uliko. Bwana asifiwe. You need to come out. Kutoka. Yani make a step. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka, ukiendelea kukaa, shida zile ya kwamba angeendelea kukaa, hangepatana na amani, hangekutana na baraka, hangekutana na yule mtu asiyemjua. Lakini kwa sababu ya kutoka na akaamua kusurrender, akasurrender the wives, akasurrender the children, akasurrender mifugo, akabaki peke yake. Learn to surrender. Kumbuka kujiachilia na kuambia Mungu, bila wewe siwezi. Bila wewe siwezi. Number 2, you need to wrestle, kupigana, pambano. Na hilo pambano sasa kwa Mkristo ni kusema usamehe, kutubu, kuambia Bwana nisamehe, Bwana nirudie, mimi ni mwenye dhambi, nimekatana na watu wengi, nimepitana na watu wengi, moyo wangu hujatulia. Bwana ninaomba unisaidie. Once you repent, God will appear. Na Mungu akiappear, your life will change. Once your life changes, you will never remain the same. Nataka usimame tuombe na wewe. Nataka usimame tuombe na wewe. Sababu hata tukiendelea ni wakati wa kurudi katika kambi ya maombi ili Mungu ambaye tunamtafuta aweze kutusaidia, aweze kutuongoza, aweze kuturehemu, aweze kututetea, aweze kutukumbuka, maana yeye ni Bwana anayeweza yote.